Ni eneo ambalo litatumika katika ujenzi wa shule hiyo. Tayari wananchi wameshiriki katika kusafisha eneo hili. Wananchi wanalipi la kusema?
Watoto ni wadogo na wanapata tabu, na kuanzia asubuhi hawajala chochote mpaka dakika hii natoka kuwachukua hawana chochote. Watoto kufika nyumbani saa mbaya, nauli ya kila siku sina, inabidi niombeombe kwa majirani, niuze machupa ndio nipate nauli ya watoto hawa waende shuleni ili wapate kurudi. Nikikaa na kama mashakani. Kwa hiyo kama utajengwa shule ya msingi hapa, mimi nitashukuru sana.
Huu ujenzi utakuwa umeondoa adha kubwa sana kwa watoto wetu, kwa sababu ukiangalia kwanza shule iko mbali, yani kwa huu mtaa wa Muungano hakuna shule, yani ukitoka hapa shule enda kuikuta Nkuhungu, umeona. Kwa hiyo watoto wanakuwa wanapata shida kubwa mno. Kwa hiyo mimi nilichokuwa naomba huu ujenzi uendelee, kwa sababu ile eneo ni kubwa mno.
Pende kuwapongeza wananchi wa Muungano walioteua ile eneo kwa ajili ya kujenga shule, kwa sababu ya msingi shule kwa mtaa wa Muungano, Muungano nzima kuanzia kata ya Nkuhungu pale mpakani hakuna shule, hakuna shule kabisa.
Nelson Mpolo ni mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa Muungano, anasema ujenzi wa shule hii utakuwa mkombozi kwa wanafunzi.
Wazo hili limekuja baada ya kuona changamoto kubwa ya watoto wanakoenda kupata elimu, hususan shule ya msingi, lakini pia hata shule ya sekondari pia bado zinapatikana umbali mrefu ambao imekuwa ni changamoto sana, hasa wakati wa masika, kipindi cha mvua, ambacho watoto kwa kusafiri umbali mrefu, watoto wengine ni wadogo, hususan wale wanaoanza madarasa ya chini kabisa, chekechea pamoja na darasa la kwanza, inawawia vigumu kwa sababu umbali ni mrefu. Lakini changamoto ya watoto wanaoanza shule kwa mara ya kwanza, lazima kuwe na upotevu mwingi wa watoto ambao unajitokeza hasa wakati wa masika. Lakini baada ya kuona hayo, tulitafakari pamoja na wananchi wenzangu, mimi kama mwenyekiti na viongozi wenzangu wa mtaa, tuliweza kujadiliana mambo ambayo ni miongoni mwa mambo ambayo tutakiwa tujadiliane kama wananchi wa mtaa. Tuliweza kujadiliana na kuweka hoja kwamba tunaweza kuanza ujenzi wa shule ya msingi kwanza.
Wanafunzi wa mtaa wa Muungano wanalazimika kutembea umbali mrefu kutokana na eneo hili kutokuwa na shule karibu.